Kwenye hizo korodani. Nini ambacho kinatokea? Ambacho kinatokea ni kwamba sehemu moja ya utumbo huwa panaachia nafasi, kiutumbo kinajipenyeza, yaani ile misuli inajipenyeza.
Naam.
Inapojipenyeza ile misuli, ndio pale ambapo mtu huwa atakwambia mwingine, ambao wengi huwa tunasema kama hernia au mshipa wa ngiri, au hata muda mwingine unaweza ukasema kwamba ni kama chango. Of course kwa Kiswahili chetu unaweza kusema tu kama chango, au kwa sababu sisi sote Waswahili ukiongea chango unaelewa. Sasa ambacho kinatokea ni kwamba ile korodani au ile hernia ile, sehemu moja ya utumbo panajipenyeza kitu ambacho kile ndio huwa kinafanya msukumo na misuli inapata infection, yaani ile misuli inapata michubuko au inapata maumivu makali au inapata mgandamizo, ambacho tafiti za kiafya zimeenda mbali zaidi na kusema muda mwingine hata kama ikitokea baadhi ya misuli kaziba, hasa zile transform muscle tissues ambazo huwa zinaziba, na muda mwingine zinaweza ikafanya hizi korodani ziwe zinauma. Lakini ukweli ni kwamba ni hernia ambayo ina nadharia. Nadharia zipo nyingi, lakini kwa kifupi ni kwamba huwa ni kisehemu moja cha utumbo kinajipenyeza, kinaachia nafasi, na hakika ni kwamba mtu ataambiwa kwamba anasikia maumivu. Lakini dalili